Mwana HAS_BILLION, hii tunaita good news, habari njema, habari ambayo karibia kila mwanaume anapokuwa ameifikia basi ni lazima aweze kuenjoy.
Na kila mtu akifikia kwenye hatua hiyo basi anakuwa na furaha sana isiyo, yani iliyopitiliza.
Of course, ni moja kati ya story kubwa zaidi ambayo imejitokeza dakika chache ambazo zimepita, na wakati niko naendelea na majukumu mengine nimepata kuambiwa na mrembo wangu hapa, akaniambia HB, umeona kile ambacho kinaendelea mtandaoni? Of course nilikuwa sijapata time kabisa kuweza kutambua, lakini kupitia wewe for the first time nimeifahamu. By the way, pia nimeshtuka.
Umeshtuka.
Yeah.
Kipenzi cha watu, kipenzi cha madada, kipenzi cha warembo wote Tanzania, Juma Jux amefanikiwa kuopoa chombo. Amefanikiwa kuoa, kufunga pingu za maisha na mwanadada mrembo wa dunia. Hapo awali tulikuwa tunajua Jux yuko single.
Yeah, tulikuwa tufahamu yuko na nani.
Na Na alikomenti kwenye video ambayo alipostiwa na Marioo, akaandika maneno ambayo yakimaanisha kwamba Jux yuko single. Lakini kwa sasa hivi au kwa leo hii, picha zilizokuwa zinasambaa mtandaoni na video ambazo zilizokuwa zinasambaa sana mtandaoni zikimuonesha kwamba Jux akifunga ndoa.
Ndio. Bwana, ni moja kati ya story kubwa zaidi ambayo imeweza kujitokeza. Of course, kwa wale ambao labda hawajapata nafasi ya kuweza kuiona hii video kabla sisi kuweka hewani, nadhani sasa hivi unaona na unaweza kuona kile ambacho kinaendelea hapa, na kinachoonekana kwa haraka haraka of course ni jambo moja tu ambalo linamuonesha namna ambavyo Jux alikuwa ameshikilia mkono wa mwenzake, lakini pia linamuonesha shehe wetu hapo akiwa yupo anazungumza baadhi ya mambo ambayo mara nyingi huwa hayazungumzwi zungumzwi tu, yanazungumzwa nyakati zilizo sahihi zaidi, na ameweza kushare na sisi of course, na nadhani wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kujionea basi watakuwa wametambua kile ambacho yeye ameweza kukiongea kwako. Maybe mara baada ya hii video kuweza kuiona, picha kwanza ulihisi ni nini?
Picha ya kwanza nilihisi kabisa ni harusi kwa sababu hicho picha ilikopo hapo na video ilikopo hapo. Licha ya hivyo, Juma Jux kwanza ameposti kwenye Insta story yake. Kwa hiyo ameposti tukio, baadhi ya tukio lililokuwa linaendelea, ikiwemo na hiyo picha ambayo alikuwa ameshikilia mkono wa baba mkwe, kama sikosei, Waislamu ndio huwa wanafanya hivyo. Baba mkwe na pembeni akiwepo shehe, ambapo Juma Jux alikuwa anafuatisha maneno ya shehe.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana. Nimeganda kidogo na nikaweza pia kutazama hapa namna ambavyo warembo wamelalamika, nikasema du, mbona ni noma sana.
Na ilikuwa inafahamika kwamba
Yeah, nimeona comment moja hapa ya QTV, lakini kabla sijamsogezea mwana HAS_BILLION, hebu tujue ilikuwa inafahamika vipi.
ilikuwa inafahamika kwamba Jux alikuwa anahusika kimaswala ya kimapenzi kwenye mahusiano na mdada mrembo kutoka nchi za nje, Thailand kama siku Indonesia.
Yule mrembo ambaye aliachana naye.
Kwa hiyo sasa hizo ilikuwa inajulikana na Tanzania wengi hawakujua kama Jux tayari alikuwa ameachana na yule mrembo. Kwa hiyo ilikuwa inafahamika kwamba Jux yuko na mdada kutoka Indonesia, lakini mwisho wa siku Jux
Hakika leo nahisi uko fresh sana.
sana.
Yeah, Akasema
Juma bana akaja akafafanua pale ambapo Marioo alikuwa amemposti Juma akiwa anaimba nyimbo ya Marioo For You. Kwa hiyo Juma akaweka comment au maneno ambayo kwa haraka haraka yakiingia akilini yanaonyesha kwamba Jux yuko single. Lakini hili la leo limezua balaa na gumzo mtandaoni.
Mwana HAS_BILLION bwana, ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, of course kukutana na hizi video utaona watu wanazungumza mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzwa hapa ni kutoka kwa QTV. Analalamika na kusema ndoto yangu imezimika ghafla. Unajua kuna warembo wengi ambao walikuwa wanapenda Jux na of course pia wana ndoto za kuwa karibu na Jux kwa miaka kadhaa inayokuja, na hii inaonekana kabisa. Kwa mfano mrembo wangu huyu ananiambia ndoto yangu imezimika ghafla na akaachia emoji za kulia. Yeah, ameumia kidogo.
Ameumia kidogo.
Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye amejitokeza kuweza kumsaidia mrembo QTV, anaitwa Kaka Smart, anakwambia oh my god, QTV Karibu kwangu mamangu, maisha yataendelea tu.
Maisha yataendelea tu.
Na kuna wengine ambao wamejitokeza kuweza kumfariji. Julius 5 ananiambia mamangu, hata usiwe na noma sana, kwani utakuwa mpenzi wa pili, kwani ndoa pia inaruhusu.
Utakuwa mpenzi. Kwa sababu Waislamu wanaruhusiwa kuoa mara mbili au zaidi ya mara mbili.
Yeah, kwa mjibu wa dini yetu hii huwa inaruhusu sana. Lakini Chloe anasema du, pole bwana da se, lakini bado una nafasi ya mke hata watatu.
Mke hata tatu.
Yeah, kwa sababu nafasi huwa inaruhusiwa pia kama Jux akiweza kuwatosheleza kwenye mambo mengi ambayo inabidi aweze kuendelea. Lakini kuna wengine anamuuliza, Mina Ali anasema ndio nataka kuniambia kwamba ulikuwa unamezea mate siku zote, mbona umejichelewesha?
Mbona amejichelewesha kuopoa jiko, kupata jiko kuingiza ndani.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza hapo. Hebu nisomee comment ambazo kwa upande wako utakuwa umezipokea. Kama labda hujazipokea pia tunaweza kugashia baadhi ya moment ambazo zitakuwa zinaendelea. Unaweza kutuambia straight kwa kile ambacho unakiona hapo.
Kuna huyu anaitwa Neema Eli 21 anakuambia ulikuwa unammezea mate, ndo tayari kashaisoma hapo mwenzangu. Kuna mwingine anakuambia sasa, anaitwa Modesta Choga, anakuambia sasa aje aone mlisi wake kivipi wakati waliachana tangia zamani. Na isitoshe Jux alivyoachana na Vanessa alikuwa na demu mwingine, sasa inakuwaje mlisi wa Vanessa? Yani anamaanisha yani
Yeah, ni maneno ambayo watu wanazungumza na of course sasa hivi Vanessa sidhani kama anaweza hata kamwaza Jux. Rotimi is there na tayari ameshagusa sehemu nyeti. They are in a love, the love is big, is great. Maisha yanaendelea. So I don't know about that. Mwana HAS_BILLION anaweza katuambia kwa njia ya comment, of course yeye anaona vipi, lakini all in all Jux ndo hivyo tena tunaambiwa ameoa.
Lakini kuna Diana Lekule hapa anakuambia hiyo ni nyimbo mpya.
Mwanamke vipi?
Kwamba ya inawezekana ni nyimbo.
Kwamba inawezekana wimbo pia, sababu wasanii wana mambo mengi pia.
Wasanii na mambo mengi pia.
Nimempenda dada wa watu kiukweli. Yeah, ni mwanamke wa haja. Mwanamke ambaye anafaa kabisa kwa ndoa, kwa namna ambavyo nimemtazama haraka haraka. Yes, nimeona anafaa kwa ndoa. Mwanamke ambaye hata mkiwa na shida anaweza akazipambania maisha yakaendelea. Lakini sijajua kwa upande wako wewe umemwonaje?
Kwa upande wangu ni mwanamke ambaye kwa kweli anafaa kuingia kwenye ndoa tu, kama ulivyosema awali, anafaa kuingia kwenye ndoa. Na unajua ni wanawake wengi wanatamani kuingia kwenye ndoa, lakini wachache ndo wanabahatika kuingia kwenye ndoa.
Kuingia kwenye ndoa.
Kwa hiyo nimpongeze sana.
Nahisi wanawake karibia wote, hawezi kawa wote kabisa, ila karibia wote nahisi wanatamani ndoa.
Wanatamani.
Lakini inapojitokeza na kuwa nje ya uwezo, basi na kuwa hakuna namna. Mwana HAS_BILLION, that is a big news. Tuambie kwa njia ya comment kulingana nacho kiona wewe, umeichukulia vipi na umeipokea vipi? Kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update, so endelea kuwa karibu na HAS_BILLION ili tuweze kuzidi kukusogezea baadhi ya update ambazo
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.